Niko hapa Dodoma, lengo ni kukuletea yanayotokea hapa moja kwa moja kwenye sherehe za miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Naitwa Maimartha Jesse kutoka Mai TV, na kinachoendelea hapa ni shamra shamra za wana CCM kwenye kusherehekea miaka 48. Tunafahamu historia nzuri ya chama hiki, yako mengi ambayo ni ya kuigwa.
Asanteni sana kikundi cha Nyota, wazazi wangu, asanteni sana,
Mubashara kabisa kutoka hapa Dodoma, naomba nikukumbushe kwamba chama hiki kimekuwa chama ambacho ni mfano wa kuigwa kutoka nchi nyingi Afrika, na bara la Afrika lina nchi ambazo zina vyama tofauti, lakini chama hiki cha CCM bado kimeendelea kuwa mfano mzuri kabisa. Ukiangalia huku kote, hawa wote wengi wao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Dodoma kumejaa viwanja hivi. Na kinachoendelea hapa, naomba niongee na moja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi atuambie furaha yake siku ya leo.
asanteni sana. Sasa mimi nashindwa kusema kidogo.
Karibu sana kiongozi, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
CCM oye!
Salama, naomba ujitambulishe.
Comrade Apollo wa Chama cha Mapinduzi kutokea mkoa wa Dar es Salaam.
Kikundi cha utamaduni oye!
Okay. Nini haswa kilichokuvutia? Tunajua wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kilichokuvuta kutoka Dar mpaka hapa Dodoma ni kipi?
Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi katika maadhimisho haya, baada ya kupata burudani hizo, naomba sasa kwa ratiba yetu uniruhusu nimkaribishe Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr.
Kwanza nafarijika kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusimamia serikali yake na kuibua miradi kupitia mama yetu Samia Suluhu Rais wa awamu ya sita kufanya miradi mikubwa na ya kufanya. Hicho cha kwanza kimenivutia chama, anatetea maendeleo, anatafuta maendeleo.
Emmanuel Nchimbi ili atoe maelezo ya sherehe zetu hizi za miaka 48.
Leo hii najivunia ndani ya CCM na navaa vazi la CCM kutokana na CCM inafanya vizuri.
Ndugu Katibu Mkuu, karibu sana.
Ama mapungufu madogo madogo wapinzani lazima walete challenge, lakini kikubwa mama anajitahidi kuibua miradi na kuboresha miradi mingi sana. Sekta nyingi mbalimbali kafanya za umma binafsi nyingi sana, anaboresha sana.
Naam.
Tumeshuhudia hata juzi katoa kuchukua tuzo, amini jana kachukua tuzo,
CCM oye!
Ndio.
umeona, na ametoa tuzo kwa utukufu wake uliotukuka kwenye kujenga hii nchi.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi,
Ndio maana tukasema sisi wajumbe wa Bunge la Taifa tukamwongezea
Ndio.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara,
miaka 5 tena mbele, kwa sababu tunamwona anathubutu, anaweza, anajifunza, anaelewa, ni mwaminifu kwa hii nchi, hata dunia nzima inamtambua mchango wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Jakaya Kikwete, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, ndugu wana CCM na wananchi wapenzi wa CCM mliokusanyika leo.
Nasema Mama Samia mitano tena ya uhakika yenye kueleweka, sio mitano tena ya uchawa. Sio uchawa, anafanya kazi zinaonekana, anaibua miradi mikubwa. Umeona, tunajivunia sana kuwa na rais mwanamama ambaye ana nia kuthubutu, ni msikivu, ana huruma. Ile huruma tunayosema ya mwanamama tunaweza kuipata kwake, na ndio maana leo hii unaona Dodoma hii imeibuka, watu wametoka mikoa mbalimbali, watu wamekuja kwa mapenzi ya chama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunakutana katika uwanja huu kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kiliasisiwa katika uwanja wa Amani Zanzibar mwaka 77
Umeona, hajaja kwa ajili kulipa, hamna mtu anayelipa, lakini watu mapenzi ya chama. Chama inafanya nini? Serikali inafanya majukumu yake kuisimamia serikali na kuibua miradi na kumkumbusha rais kupitia viongozi waliotukuka waliotoka ndani ya Chama cha Mapinduzi.
baada ya kuungana kwa vyama vyetu vitukufu vya TANU na AFP, baada ya kazi kubwa ya TANU kupigania na kuleta uhuru wa Tanganyika, lakini pia baada ya kazi kubwa ya AFP kuongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar baada ya njia zote kushindwa za kufikia demokrasia ya kweli katika eneo la Zanzibar.
Asante sana, mengi yatazungumzwa leo na wanachama cha Mapinduzi. Asante sana Comrade Apollo. Hii ni kuonyesha wazi kwamba chama hiki kinawagusa kuanzia watu wa chini, watu wa kati, watu wa juu. Jana nilikuwa naongea na wafanyabiashara vijana, wamezungumza wazi kwamba kwa kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kuanzia mwaka 2021 vijana wengi njia zao zimefunguka.
Na baada ya kazi nzuri ya vyama hivi toka mwaka 61 na toka mwaka 64 mpaka mwaka 77, viliona hakuna sababu ya kuendelea kuwa na vyama viwili, tuwe na chama kimoja kitakachokiunganisha taifa hili.
Kiukweli, wacha kazi iendelee. Ni Maimartha Jesse kutoka hapa Mai TV. Endelea kuwa na mimi, nipo na wewe na nina ripoti kutoka Dodoma. Karibu.
Kwa utaratibu wa
Wetu anapokelewa na vijana wa Chama cha Mapinduzi tayari kwa kuvishwa skapu.
Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni CCM mkoa wa Dodoma, kwa niaba ya vijana wenzetu tunaomba tukuvishe skafu ikiwa ni ishara ya upendo kwako. Pia tunakaribisha katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa CCM. Karibu sana.
Baada ya zoezi la scarf, nitaomba Diamond uendelee.
Inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama ina furaha.
Haya, tumpokee mwenyekiti na mgeni rasmi kwa nderemo na vifijo. Punga bendera zako hapo ulipo, punga bendera.
Umemuona mama Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, jemedari we asa tuna oshangwe na vigeregere na vigeregere na vigeregere. Peperusha bendera Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge mbele. Kwa shangwe na vigeregere na vigeregere na vigere. Jamani, jamani, nani kiboko? Nani kiboko? Nasema nani kiboko? Ati anafanya mengi ilani ya chama. Onani kiboko? Jamani, jamaa mwenyekiti wetu yuko wapi? Nionesheni yuko wapi? Shangwe na vigeregere na vigeregere na vigeregere.
Asante, asante sana, asante sana Diamond.